Gabriel on the track.
Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi.
Yo, Papa, it's coming light. And I just wanna take this moment to talk to my mom. Yeah. Hello mama, I hope uko lipo melala mala salama. Nina mengi maana siyakuona kitambo sana. Kuna nacho miss kama upendo wako mama, na bado nakuhisi kwenye ndoto kama jana. Dunia imenifunza mama, binadamu si watu nifunza mama. Ah, nishafika nikakata tamaa, na bado walivunga wakanikataa. And it's sad, muda mwingine siwezi lala, I'm sad. Mama kweka ndo unanitawala God, nimwone dakika moja ni sawa na lan. Kwa nini uliondoka mapema sana? La then I remember that I'm blessed. Na mimi unaniona huko juu na ni blessed, na najua nakosa ya mess. I'm sorry mom, but I'm trying to do my level best. And I miss you, oh mama. Lord, I miss you, oh mama. And I miss you, oh mama. Yes, I miss you, oh mama, mama, I miss you. Hi mom, mwanao walao nimeshakuwa sulina cha kichanga, ila sasa najijua na najua dunia ni tambala nalifua linifaa ili kesho mapema nilione jua. Shida na sahau sura yako, ulikuwa na dimples, ulifanana macho. Je, huzuni nilionao hivi yako hau ndo sikii chochote nikisemacho. Day kidogo nipate kumbato basi, huja tandotoni nitoe mawasiwasi na bato nkibato na wewe kati, dunia ikinilizo nipanguse makamate, and I wish uone kidogo zangu achievements, neno I'm proud of you nisikilize.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe mwanga hata kidogo, unionyeshe kipi nimekukosea, aidha wazazi wangu nini walikukosea, ili niweze kusawazisha, niweze kuondokana na hii hali. Ama kweli ni hali mbaya kweli kweli kweli, maana navuta picha pale nyuma, nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili. Tulikuwa tunaishi maisha mazuri sana yenye furaha, na kubwa zaidi nakumbuka tukiwa tunatoka shule, tulikuwa tunapokelewa na wazazi wetu kwa furaha, na sisi pia tulikuwa tunajisikia amani kabisa tukiwa na wazazi wetu.
Lakini baada ya kupotea kwenye hii dunia, mateso yalizidi kuwa mengi. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisamehe kama nilishaka kukosea. Aidha wazazi wangu waliondoka na laana hapa duniani, naomba wasamehe, ili kusudi sisi watoto wao tuliobaki tuishi kwa furaha na amani. Maana sasa hivi maisha tunayoishi haya ni maisha kama ya wanyama, tena wanyama kama swala. Maisha yao ni hatari kila siku, huwindwa na simba. Vile vile hata sisi maisha yetu yamekuwa ni magumu magumu sana, mpaka inafikia sehemu nafukuzwa pale ninapoishi na baba mwenye nyumba. Nitaenda wapi? Na hivi sina wazazi. Nafikiria hilo Mungu, nifanyeje Mungu? Hebu naomba unisaidie, nihurumie Mungu, naomba unisamehe makosa yangu yote. Kama nilitenda makosa pale nyuma, basi hayakuwa mapenzi yangu. Nakuomba Mungu, nisaidie Mungu, nisaidie. Pia nakumbuka mdogo wangu tulipokuwa tunaishi hapa kwenye nyumba ya kupanga, mateso yalikuwa ni mengi, ni mengi, hadi nikafikia sehemu ya kuacha shule. Na nilivyoacha shule, maisha hayakuwa mazuri tena, yalizidi kuwa mabaya mabaya mabaya, mpaka nikaanza kuchukua maamuzi magumu ya kuweza kutafuta pesa kwa nguvu, ili kusudi niweze kumfanikisha dada yangu, mdogo wangu aweze kuendelea na shule ili amalize. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Ngoja nikajaribu kuongea na shangazi aone kipi atanisaidia, na ninamuomba Mungu kabisa amfungue shangazi akili aweze kulipokea ili ombi langu. Kama kuna uwezekano wa kunipatia hiyo hela ya kulipa kodi, aidha atanipa mbinu gani nifanye, au kama haitoshi kwenda kwake nikaishi, nitaenda. Nitaenda Mungu, nitaenda. Naomba unisaidie Mungu kwa hilo.
And I miss you, oh mama. I miss you, oh mama. And I miss you, oh mama. Yes, I miss you, oh mama. I miss you. Yo papa, iwafikie wote waliopoteza mama zao. And hatukuchagua. I believe everything happens for a reason, right? Tuombe mama zetu wapumzike mahali pema peponi.
Hebu nimpigie shangazi.
Lakini na wewe ambaye mama yako bado yupo, do not take this for granted. Pende mama yako, mheshimu mama yako. Kuna watu tunatamani sana tuwaone tu japo kwa dakika moja wazazi wetu, tuongee nao, tuwape mioyo yetu, machungu yetu, lakini hawapo.
Shangazi, shikamoo.
Kama life.
Sijambo mimi, ila nina shida hapa nyumbani shangazi. Baba mwenye nyumba amekuja anadai hela yake, ila sasa mimi sina. 600,000 kabisa shangazi.
And I miss you, oh mama. Yes, I miss you.
Haya shangazi, haina shida. Asante shangazi, nitakuja kesho kutwa. Nitakuja maana ametupa tu, amenipa siku mbili. Kwa hiyo kesho kutwa atakuja hapa akute nyumba iko wazi. Asante, asante, asante.
We good. Achi. London boy. Una badola kado. Hoya
Kwa mwanangu, huu mjani umeutolea wapi mwanangu?
Nimechukua pale kwa majanja pale.
Aisee.
Hoya masela, wanangu tutafute hela. Muni kama mnyukuti na lile mapenzi hata mara moja, ila na uwezo wa kukua kiselfu moja. Mina pesa chali tushonga ushoga, jichanganye wale savo kuvuruga. Ah, oya tutafute, haya twende tafuta hela.
Ishakuwa shida sana. Yaani kama jamu jamu. Kila anakopita kila anakopita hamna hata staili. Yeah.
Ah, mwanangu.
Sema nini? Zingatia basi.
Nizingatie. Unakumbuka siku ile nilikwambia nini? Muonekano. Hebu jicheki muonekano wako ukoje. Je, unaendana na mimi?
Kwani imekwaje?
Ah, nimekuuliza swali tu, unaendana na mimi?
Au?
Yaani ukiniangalia na mimi napigwa kama zako.
Ulisemaje kweli siku ile? Maana sikumbuki.
Ukumbuke. Je, ukiwa na mimi utanikumbuka?
Vibaya mno, maana nimeshakuelewa ile yani.
Ah, umenielewa ila maneno yaongea ukumbuki. Ndio kunielewa gani sasa?
Yaani pale sema nini? Sio mbaya baba, wewe nielekeze. Kwani vipi?
Nikuelekeze muonekano wako hauendani na mimi.
Muonekano. Hizi pigo zangu hizi hapo.
Ndio maana yake, kwani uelewi?
Basi fresh yote ambayo kunikubalia mimi nitabadilika.
Usibadilika kuanzia sasa hivi.
Eti sawa bwana, nishakuelewa.
Ndio hivyo.
Mtoto mwenyewe mzuri. Oh, sister, fanya hivyo basi umgei makoli hayo msela wangu hapa. Msela wangu kashakuelewa. Sema nini na wewe unazingua tu zile moja mbili tatu nini. Mtengenezee mazingira basi chapuka fasi ya Fade ya Amadi, si unaelewa tena?
Nishasema hivi, mkitaka namba yangu badilikeni kuanzia sasa hivi. Yaani tena sio yani kubadilika tu kimavazi hadi tabia. Sawa eh?
Aisee.
Ndio hivyo. Nadhani mtakuwa mmenielewa au kuna la ziada?
Wenye kalio sitaki vimbaumbau. Wameisha. Weka haya, twende bibi Kanyabwela, we Kanyabwela, haya bibi Kanyabwela, we Kanyabwela.
Oa Gidaisi. Mambo. Nilikuwa nimekuja hapo kwenu muda sijakukuta.
Leo siku mbaya. Na mimi natoka kwenu tena nimepita pita, kuta sijui sister yako yule. Napiga naye moja mbili tatu naulizia ananiambia umetoka tu kidogo.
Nilikuwa nimekuja kucheki huko.
Kwa hawana matatizo naye. Safi tu sasa au
Ngoja kidogo.
kidogo.
Pamoja na hivyo ila muda umeenda.
Eti na kweli muda umeenda.
Unajua nini Gidaisi? Hata hivyo muda umeenda sana. Kwa hiyo wewe kesho utakuja.
Kesho
Baadaye.
kweli hata hivyo muda umeenda. Saa ngapi hapo bwana?
Saa 11, saa 12 kama kwa 18 hivi.
Haya bana, bahati mbaya leo.
Haya, kesho utakuja.
Haya poa.
Wahi. Na mengi ya kukwambia.
Haina shida.
Hey, hello. Hey, hello.
Halo, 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 halo.
Ah, vipi rafiki yangu, kwema?
Safi tu. Vipi wewe, habari za huko nyumbani vipi? Safi kweli?
Safi kabisa, lakini mimi tu nina shida rafiki yangu hapa nyumbani.
Ah, shida tena? Kwani kuna kitu kilichotokea kibaya, kitu cha tofauti, kipi kwani?
Yaani kilichotokea hapa nyumbani kwangu mwanangu, nakwambia. Baba mwenye nyumba mwanangu anadai chake.
Eh?
Kashanifukuza tayari, sasa hivi nasubiri tu muda nitende zangu. Yaani
Eh, kwa hiyo kwani alikufukuza lini? Leo leo au lini kwani?
ni leo tu asubuhi alikuja akanipa, nikamuomba anipe siku hii ya leo, alafu jioni niwe nishaondoka hapa nyumbani kwake.
Ah, sasa sikia sawa.
Eh, nakusikia.
Yaani mimi sasa hivi tunavyoongea hivi niko stendi hapa.
Uko stendi?
Yaani niko stendi najiandaa nije huko kijijini huko nyumbani huko.
Ah, nyumbani kwenu.
Ndo nakuja sasa kuwasalimia. Kwa hiyo yaweza kuwa nikija nyumbani nitapitiliza moja kwa moja kwako kuja kukusalimia rafiki yangu.
Ah, nitafurahi sana. Huenda mwanangu utanisaidia hata kidogo. Yaani hapa nilipo nina shida, ndio maana nawaza, kumbe Mungu ni mkubwa bwana. Ah, si.
Yaani nafikiria kufika kwenye mida kama ya saa 11 hivi nitakuwa tayari nishafika. Yaani nikifika tu hivi nitapita nyumbani, yaani hata dakika 5 haziishi. Baadaye nawaambia tu kwamba ngoja niende kwa rafiki yangu nikamsalimie, ana shida. Naona wataniruhusu, tunakuja moja kwa moja.
Afadhali rafiki yangu, wewe njoo, wewe njoo. Yaani itakiwa uje kabisa. Ah, afadhali. Kumbe Mungu bana yupo kabisa.
Lakini vipi kuhusu mdogo wako? Si yupo au alishagaondoka ashaenda kule nani kule chuoni?
Na mdogo wangu alishagaondoka zamani kweli. Yupo kule ana mwaka mmoja. Yupo chuoni kule kule. Mimi nasikia kama sio kwenu huko.
Ah, kumbe amekuja huku.
Yaani huko unakofanyia kazi huko ndo dada yangu mdogo wangu na yeye yuko huko. Kwa shangazi.
Sasa yupo kwa shangazi yake.
Kwa shangazi yangu mimi, yani kwa shangazi yake na yeye.
Eh, ah,
Kwa maana hapa nimemaliza kufanya utaratibu wa kumpigia shangazi, nikaongea naye akaniambia kama vipi niende kwake.
sasa
Kwa hiyo sasa hivi hapa nipo nafikiria sasa niende ama vipi. Kwa hiyo ukija rafiki yangu tutaona nini utanishauri kusudi niweze kupata mwafaka nafanyeje.
unasikia?
Eh,
Unasikia? Gari iko tayari hapa.
ehe.
Sawa, nikifika tu nitakwambia, ngoja mi nipande sasa nije, sawa?
Kwa sasa hivi upande eti eh?
Tayari gari ndo limeanza kutembea hivi.
Ah, haina shida. Okay, wewe panda, wewe panda mwanangu, panda.
Okay, sawa sawa, ndoa fresh hata.
Ah, dua mwanangu, dua kabisa. Si.
Fresh dole dole dole, good good, bye.
Mwanangu. Sana. Mvua mwanangu, yani ndio nimechekeka chekeka sasa mwanangu, yani mvua zinajisikia. Mwanangu. Sasa hadi ya wewe. Kweli kabisa mzee wangu. Alafu sema nini? Mwanangu leo mimi mfukoni sina kila kitu. Vipi labda una maelekezo hapo?
Yaani mwanangu hapa mwenyewe hapa sielewi, yaani leo nimeamka vibaya. Bangi sijavuta yani.
Kichwa kiko sawa.
Sielewi, ndio maana nimekaa masaa hapa nimetulia.
Lakini Mungu uelewa mwanangu, amtupi mja wake, atakugei tu riziki, hata usijali msela wangu. Si unajua tu wale wa kushoboka shoboka
Na vipi naye?
watajileta tu, wewe wait.
Yale mama tena kwa kwambia hapa mwenyewe sielewi. Kweli. Uchi wa kishina yamani. Kweli.
Tunavuta upepo, tunaelewa tena mazingira yenyewe mwanangu.
Au sio?
Kweli kabisa msela wangu. Unaona, ngoja tu tunaivutia sasa hivi upepo tu hapa mshikaji wangu.
Unajitia we ni jembe, basi sisi ni mapanga. Wanaume kaptula, mwanze kufungana kanga. Unasema uwezi na unaliwa na wadada, tunakufanya ndafu kula kujiganda.
Afu yule msenge mwanangu aliniogopesha, angetupigia makelele pale mwanangu. Da, tungeula wachuya msela wangu.
Sana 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 yani.
Ngoja. Alafu kumbe huyu tumaramanyonga kumana yeye kabeba vitu vya ajabu.
Usiniambie.
Cheki sasa.
Ah,
Bora wewe mwanangu liye chapa tambo msela wangu.
mwanangu tambo hili hapa.
Lakini nitajua tu cha kufanya, mimi nitaenda tu niwauza hata bukubuku hawa. Siku itapita mwanangu.
Sema nini? Ile tambo na shindano nenda fresh vitu karibu natoa kila kitu apiga bei, unaelewa?
Kweli kabisa msela wangu.
Mm.
Ndio hivyo msela wangu. Sasa tunaishi nayo tu.
Kitu chenyewe mwanangu, kitu kipya yani. Da.
Hadi najilaumu msela wangu. Sijui ningekaa mkono wa kulia mwanangu, wewe ukakaa kushoto.
Ah! Ah, kitu kimeleta selfie kama zote.
Kweli kabisa msela wangu.
Ah, hii mama.
Da, aisee. Wewe mwanangu una bahati kumbe.
Eh, stop.
Difference na mimi mwanangu. Da.
Basi tunatembea nazo babu.
Kweli, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi msela wangu.
Unafikia hapa mjini unakaa kaa. Unakaa na amani kwamba naenda kuchukua kitu gani. Sema nini?
Ndio.
Tuangalie mazingira sasa hapa, labda vipi kama vipi kesho unauza wewe au unafanyaje?
Kwa vipi msela wangu, hauna dawa hapo? Maana kichwa hakieleweki hapa msela wangu.
Ah, dawa mwanangu nimeshavuruga kule, mimi sasa sina hapa sasa, labda tu nitabu tukauze nini tukaununue.
Eti itakuwa la maana au kama vipi usiuze hilo tambo, mimi nikauza haya ndo tununue dawa.
Mm.
Hapo tunanunua chakula mwanangu. Si unaelewa tena kule ghetto hamna kila kitu msela wangu.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Sasa je, hebu tupite hivi basi.
Baridi.
We be taking charge, we be cracking them balls, how we drop the bars. Ukipanda ngazi tunapanda mashetani. Kwenye fani hatutakagi utani. Mwambie kiti mi ndo marohani, ukisikia ita mkalimani.
Wow, kama bahati mwanangu, mtoto tumekutana naye tena. Au unasema
Mm. Ndio yule yule wa siku zote. Sister,
mambo?
Safi tu.
Uko poa? Good good kabisa. Zatoka siku ile. Eti eh? Ah, mwanangu, kuna mtoto huyo hapa mzee wangu, sijui una nini cha kumwambia.
sister vipi? Kama kaa unanikumbuka sijui?
Shwari mzima. Unadhani nisipowakumbuka nyie nitawakumbuka na kina nani wenye matendo mabovu?
Mm.
Ndo maana yake sio ni mtu.
Ndio mabovu kama yapi sasa jamani?
Vipi kwanza najua saizi hapa tumetoka mtaani kule tuelekee huku juu juu.
Mnatoka wapi?
Na kama nikumbuka vizuri kuna kitu fulani niambiaga juzi ile kwamba nibadilike, sijui imekuwa kwaje. Kwa hiyo leo nimekuja muonekano huu hapa, mimi nishakutii, nimebadilika. Na mwanangu wa faida huyu hapa tumebadilika, yani tufikirie basi.
Haki ya Mungu, yaani mnafurahisha ujue mmebadilika. Design hii vishikizo vipo, ila sasa tunavyojua kufunga kwa staili hii, gauni si gauni hivi, umebadilika hivi, una mimba kwani? Haya, na huyu rafiki yako hivi hivi hivi, huyu
Aha.
Oh.
ndo mkanda, eti imebadilika. Hebu nyinyi, yani hata muoni aibu kusimama na mimi hapa?
Jamani, eti msee wangu mbona tubadilikaje sasa blaza?
Eti labda rangi, mimi sielewi, unataka
Anavyotaka.
Yeah.
pia wekundu au?
Ikibidi hata mgeuke muwe wa pinki tu, maki naipenda hiyo rangi.
Kila tukija hivi anasema hivi.
Haya, na hivyo vitu mlivyoshikilia huko nyuma ni kina nini? Kuna nini huko? Maki naona mikono yenu inapenda kurudi nyuma nyuma tu kama mkutano wa nzi.
Hivi hivi ni vitu fulani tu tulikuwa tumetoka kununua huko center, si unaelewa tena.
Vitu gani hivyo tena? Mbona vizito vizito?
Sasa sister yangu anauliza vitu gani? Wewe simu una? Hii si simu tu kama simu zingine.
Hiyo simu yako?
Hii ni simu, hii simu yangu hii sister yangu.
Unajua password?
Eh,
Hebu tuone. Na wale wako ikugomea.
kitu siki hapo sister yangu. Au?
We mwizi.
Ha, mi mwizi?
Eh, we mwizi.
Umri huu? Oh my God, unanisingizia.
Haya, na wewe umo kuna nini?
Ah, mimi kuna vitu fulani tu bana. Mimi
Haya, washikaji teni hivi. Siku mkibadilika mtanisimamisha kwa mara ya tatu.
Ah ah, tulia kwanza. Mbona haraka sister yangu, inakuwaje sasa? Eh?
Imekuweje bado hujabadilika? Hivi ni vishikizo hivi.
Kila tukikutana sister yangu maneno ni yale yale, mbadilike. Ah, hatukuelewi bwana. Hapo usikie nikwambie kitu kimoja.
itaona
Unajua kwenye mahusiano, yani unaweza kuforce mtu sister yangu. So labda kama sisi sio type yako, labda mimi kama hujanielewa, unanichana tu bwana, mimi moja mbili tatu sijakuelewa maisha. Sio kama tunatafutana kila siku chocho chocho nini, maana yake nini sasa?
Huenda mngekuwa mmebadilika kwa siku ambazo nimewapa, ingekuwa yani afadhali, ila kwa vile mnazidi kuwa hivyo, bora nikaendelea kubeti na mwanachuo mwenzangu, sio nyie tena.
Kwa hiyo unamaanisha una mpenzi?
Namaanisha ninaye, ndio maana.
siku nyingine basi eti. Another day you see me and you. Hiyo msela wangu, sikia nikwambie. Huyu demu tumechonga naye hapa, alafu yeye sijui amesema sijui ana mwanachuo mwenzake. Huyo mwanachuo mwenzake atakuwa nani babu?
Hapo kiukweli sijui.
Lakini hapo cha kufanya lazima kesho tufanye upelelezi, tugundue huyo mwanachuo mwenzake ni nani, na tukishamjua mwanangu, ehe,
Tunaishi naye kwa sababu yule demu langu nimemuelewa sana. Alafu itakuwaje anaishi na mwanamke mwenzie babu?
unafikiri hata dakika 5 atamaliza sasa bila majeruhi mwanangu?
Au sio?
Mbona tunachinjilia mbali?
Aminia kwanza.
We good.
Mwanangu.
Aye. Achii. Andan boy. Una badola.
Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu.